Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji hapa katika Mwanga wa Jamii ambapo leo tunazungumzia katika uchambuzi wa soka hasa katika matukio ambayo yamepita katika mwaka 2018 hapo mwaka jana tu. Tupo nao wachambuzi wetu wawili hapa, brother Khalfan, lakini pia tuna brother Shabani Mrisho ambao tumeangazia masuala mbalimbali ya soka ambapo katika kipindi chetu cha mwanzo na cha pili tumezungumzia swala zima la soka la nyumbani kule Tanzania, lakini pia tumegusia katika swala zima la soka la Ulaya ambapo hasa tumejikita katika EPL England ama English Premier League. Sasa tunaenda katika sehemu nyingine ya soka, lakini pia tu nikukumbushe mpenzi mtazamaji, unaweza kutupata moja kwa moja kupitia mitandao ya kijamii ikiwemo WhatsApp, Facebook, Instagram na Twitter, New Africa TV Swahili. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi mubashara kupitia nambari za simu ambazo zinapita chini ya runinga yako hapa tukiwa live hapa studio. Nikija kwako brother Shabani, tukija katika ligi kuu ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League. Unaizungumzia vipi hasa mpaka hapa katika ambapo ipo katika hatua ya 16 bora?
Ligi kuu ya UEFA Champions League of course imefikia hatua nzuri. Wapenda soka wenyewe wanakuambia imefikia hatua tamu.
Ndio.
Umeona? Imefikia hatua tamu, imefikia hatua ambayo sasa mbivu na mbichi kujulikana.
Ndio.
Umeona ni nani mwenye kikosi bora, ni nani mwenye uwezo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kama hivyo, kuna baadhi ya big games zimetokea kwenye playoffs zimepangwa. Man U tunaona Man U anakutana na PSG. Kwa hiyo nadhani mwanzo tumeongelea Man U tukawa tunamchambua Ole Gunnar Solskjaer.
Ndio.
Nadhani mtihani mwingine wa kututhibitishia ubora wake itakuwa ni hapa ambapo ataweza kuitoa PSG katika UEFA.
Ndio.
Pia tunaona kuna game nyingine kati ya Liverpool na Bayern.
Ndio sahihi.
Pia hii ni game yenye mvuto wa aina yake, ni game yenye upinzani kama tunavyoona Liverpool ambao wenyewe msimu huu wanajiita wako on fire.
Ndio. Ndio.
Umeona kwamba mwaka huu wamepania makubwa.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Wanakutana na Bayern ambayo hawako vizuri sana msimu huu. Tunaona wanapoteza poteza sana game kule Bundesliga, kwenye ligi wanaongozwa na Dortmund juu yao.
Ndio.
Ila ukija kwenye swala la UEFA, sio watu wa kusema wadharau, sababu ni wakongwe sana kwenye hizi ligi kubwa, wanajua sana kuplay na UEFA.
Ndio sahihi. Ni timu ambayo iko serious sana.
Kwa hiyo tunasubiri kuona mitanange mikubwa yani ya kukata na shoka tunasema.
Ndio. Ndio sahihi. Asante sana brother. Nirudi kwako brother Khalfan. Kwa msimamo huu ama kwa hatua ambayo tumefikia hapa 16 bora ya UEFA, hivi unawapa priority timu gani ambao kwamba unaiona kwamba wakijitahidi wanaweza kutoa ubingwa wa mwaka huu 2018 2019 UEFA?
Ya, tukiangalia priority kubwa tunaweza tukaipa Juventus. Tukiangalia Juventus ilikuwa ni timu ambayo inakuwa inafika let's say robo finali, inafika finali kabisa, lakini inashindwa katika swala la finishing.
Ndio sahihi.
Wanafeli katika finishing, lakini wanakuwa wanaenda katika hatua zote ni vizuri. Lakini sasa hivi tukiangalia kuna mchezaji mahiri zaidi ambayo ni Cristiano Ronaldo, naye yuko pale Juventus.
Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Na tukiangalia Juventus ya Ronaldo kama asipo score yeye anafanya assist.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambayo bado anadumu katika ubora wake.
Ndio sahihi.
Na tukiangalia Cristiano Ronaldo wa Juventus ni Cristiano Ronaldo wa Ureno.
Ndio sahihi.
Ni Cristiano Ronaldo ambaye anaenda ana fight, anakaba, ni Cristiano Ronaldo ambaye anaenda anakimbiza, anatoa cross, ni Cristiano Ronaldo ambaye anakuwa anajituma kama alivyokuwa Ureno.
Ndio sahihi. Ndio. Ndio. Ndio sahihi.
Tukitofautisha na Cristiano Ronaldo alivyokuwa Madrid, ni Cristiano Ronaldo ambaye alikuwa ni namba 9 ambaye anasubiri cross, namba 9 ambaye anasubiri mipira kutoka kwa midfielders.
Ndio sahihi. Ndio.
Kwa hiyo ni tunaweza kusema ni timu ambayo inaweza kapewa kipaumbele zaidi, lakini tusisahau kuwa kuna PSG.
Ndio sahihi.
Tukiangalia PSG nayo ina nafasi kubwa ukiangalia katika safu ya ushambuliaji wake, tukiangalia Neymar, tukiangalia Mbappe, ni wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kombe la dunia, ni wachezaji ambao wamefanya vizuri katika kombe la dunia.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia ile finishing na power ya PSG, na tukiangalia vile vile PSG anakutana na Manchester United, lakini timu ambazo zinaweza zikazipa kipaumbele ni Juventus na vile vile na PSG.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother.
Ndio.
Nikija kwako brother Shabani. Tukija kabla tukistop katika UEFA, tukija katika ligi ya Spain ambapo tunaona kuondoka kwa Cristiano Ronaldo ligi ya Spain ambapo Real Madrid tunaona imetetereka kidogo, japokuwa kwa kuwepo na wachezaji ambao bado ni bora. Ukimwangalia kuna Gareth Bale, lakini kuna Luka Modric ambaye naye pia alifika mpaka fainali ya ligi ya alifika mpaka fainali ya kombe la dunia ambaye na alipata kuwa mchezaji bora ambaye ni mchezaji mkubwa sasa hivi tukimwangalia Luka Modric ambapo katika midfield huaga anatendea haki sana katika maeneo yale. Sasa ni kitu gani hasa ambacho kinafanya Real Madrid kupungua kasi katika kuondoka kwa Ronaldo hasa katika kipindi hichi?
Of course kitendo cha kuondoka Ronaldo Real Madrid kina athari ambayo haifichiki. Umeona kina athari kubwa. Tumeona hata upande wa mapato pia yamepungua.
Umeona? Vile vile performance uwanjani. Unajua Ronaldo alikuwa ni design ya mtu ambaye akiwepo ndani ya uwanja kunakuwa na ile striking force kidogo inaongezeka, ni mtu mwenye uchu na tamaa tunasema.
Ndio.
Mfano mnashiriki finali mna Ronaldo ndani, mnaona kabisa ni mtu ambaye anatamani yani mafanikio, akipata mafanikio haya anatamani zaidi na zaidi anaendelea kuongezeka. Kitu ambacho sasa hivi kimepungua kiasi pale Real Madrid, sababu unaona round up ya wachezaji wengi pale ni wale wachezaji ambao sio kutaka mafanikio makubwa kama alivyokuwa Cristiano Ronaldo.
Ndio sahihi. Ndio.
Utamwona mtu kama Benzema ni mtu ambaye tayari aishalizika na mafanikio ameyapata.
Ndio. Ndio sahihi.
Unaona watu kama kina Lucas Moura, watu kama kina Lucas ni watu ambao tayari yani bado ni vijana wadogo.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo hawana yale mambo ya kutaka mafanikio makubwa, sio abebe UEFA, abebe ligi, sio ili akashindane Ballon d'Or, sio ni kwa hiyo ni watu ambao wanacheza kupata matokeo, ila uwezo ukakompea na kipindi ambacho alikuwepo pale Ronaldo.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother. Tukija kwako brother Khalfan, unaona vipi kwamba kuondoka kwa Ronaldo Spain kwamba kumempa mwanya Lionel Messi kwamba anakosa mpinzani sasa hivi anazidi kutawala ligi ya Spain, ama unalizungumzia vipi hili swala?
Ya, tukiangalia Messi naye anazidi kufanya vizuri, lakini katika swala la Messi katika finishing sasa hivi naye anatumika kama midfielder, anatumika kama midfielder. Kwa hiyo anampisha Suarez aende afanye scores. Kwa hiyo hichi kitendo kinamfanya kwamba Suarez naye anakuwa anazidi kupata nafasi ya juu kuliko Messi, kwa sababu unajua hao wachezaji walikuwa wanashindana katika scores, katika kufunga.
Ndio.
Sasa hii naye inaweza kawa ikamweka Messi katika hali ya kawaida, ikaonekana kwamba pengo la Ronaldo lisionekane kubwa, kana kwamba Messi sasa hivi anakuwa na uwanja mkubwa, kana kwamba Messi sasa hivi anatumika kama midfielders.
Ndio sahihi. Kama midfielder, ndio sahihi.
Lakini tukiangalia Ronaldo kama Ronaldo ni mchezaji ambaye ameacha pengo kubwa sana Madrid, kwa sababu tukiangalia Real Madrid walikuwa wanategemea permanent score, ni mchezaji wa kudumu wa kufunga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi alikuwa anatumika kama mshambuliaji na alikuwa ni mshambuliaji hatari.
Ndio. Ndio.
Let's say katika mipira labda anapopata ile mipira ya hatari, mipira mitatu, mpira mmoja lazima uingie nyavuni.
Ndio sahihi.
Ndio ilikuwa ni kawaida ya Ronaldo.
Ndio sahihi.
Lakini sasa hivi tukiangalia Karim Benzema ni mchezaji ambaye naweza kusema ni forward wa kawaida, ni forward ambaye hashtui mabeki, hafanyi mabeki wao na wasiwasi kutokana na uwepo wake.
Ndio. Ndio sahihi. Ndio sahihi.
Kwa hiyo ni forward ambaye anafunga magoli ya kawaida, ni headers za kawaida.
Ndio sahihi. Ndio.
Lakini tukiangalia Ronaldo anaweza kapiga mbali akafanyaje. Kwa hiyo ameacha pengo kubwa sana, na hili linaweza likasababisha matatizo katika swala zima la UEFA Champions League katika upande wa Madrid, kwa sababu Madrid walikuwa ukiangalia katika mara mfululizo walivyochukua UEFA Champions League walikuwa wanamtegemea Ronaldo, lakini sasa hivi Ronaldo hayupo, yuko Juventus.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo tunaweza tukarusha mpira tena kwa Juventus, tukawapa nafasi na wenyewe waweze kufanyaje, waweze kuchukua ubingwa barani Ulaya.
Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio sahihi. Ndio, asante sana brother Shabani, hapo naona ulikuwa na jambo ambalo ulitaka kuhusia tena hapo kidogo. Hebu ningependa brother Shabani utoe neno la mwisho pamoja na kumalizia hilo unalotaka kulisema, malizia, lakini pia unatoa neno la mwisho kwa mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha leo, ama unamwambia nini mpenzi wetu mtazamaji wa kipindi chetu cha leo?
Kwa kujazizia tu hapo kwenye Ronaldo tumeona effect mpaka kwenye El Clasico. El Clasico kiasi chake amepoteza mvuto. Tumezoea El Clasico za zamani ilikuwa ni El Clasico kati ya Barcelona na Madrid, lakini pale tunashuhudia battle nyingine kati ya Ronaldo na Messi, jambo ambalo sasa hivi halipo.
Ndio.
Unaona? Kwa kuongezea tu tuendelee kusubiri UEFA tuone timu gani itashinda, ila kwa upande wangu binafsi nilikuwa naipa nafasi kubwa sana Liverpool na Barcelona.
Ndio sahihi. Asante sana brother Shabani na brother Khalfani. Mpenzi mtazamaji, natumai tumefaidika mingi ama tumesikia mingi hasa kutoka kwa wachambuzi wetu brother Khalfan Saleh na brother Shabani Mrisho ambao tumediscuss mingi katika swala zima la soka ambalo limepita mwaka 2018 ambao sasa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Tutarejea makubwa sana katika ulimwengu wa soka ambapo brother Shabani pale ametoa priority kwa Juventus ambayo huenda wakatoa ubingwa wa UEFA, lakini brother pia ametoa priority kwa timu ambayo wameitaja hapo. Mpaka sasa tumefikia tamati kipindi chetu cha leo hapa katika Mwanga wa Jamii. Katika wiki hii hasa tuna base katika meza ya michezo. Tukutane tena kesho wakati na muda kama huu. Kwa heri.